Kwa majina naitwa Harrison Biroi Mureithi, mimi ni naibu wa mwenyekiti hapa St. Joseph Riakiania Catholic Church, na tuna huzuni mingi sana juu wezi waliingia kwa kanisa yetu jana na waliimba vinanda, wakaimba microphones za dhamana ya shilingi zaidi ya 5,000 hapa kwetu kanisani.
Acokera rĩngĩ zaidi ya 100,000. Aya, cokera rĩngĩ.
Waliimba vitu za wimbo, waliimba vinanda, wakiimba keyboard na za dhamana ya shilingi zaidi ya 500,000 hapa kwetu kanisani.
Kesho kutakuwaje kanisani?
Sasa kesho tuna huzuni mingi sana juu hatu nini ile mahaja tunakuanga nayo tukiimba kwa kanisa ja. Kesho tunaona itakuwa imeboeka sana Muriithi.
Mtapiga makofi.
Tutapiga tu makofi juu sasa vinanda hakuna.
Vice Chairman wa kanisa ya Fountain of Life Churches Riakiania. Niko chini ya Reverend Helen. Na jana tulipata mshtuko ya kwamba tukiwa kwa kanisa, kwa fellowship huko tulikuwa tunahubiriwa mambo inahusikana na Saulu mwenye alikuwa anaharibu kanisa. Lakini hatukuwa tunaelewa ya kwamba yule Saulu tulikuwa tunahubiriwa juu yake alikuwa kanisa letu akiharibu. Tulipata information kutoka kwa neighbor wetu hapo ya kwamba amepata vitu zimetapakaa huko kwa shamba yake. Wakati tumeenda hapo kuangalia, tukaona kweli zimetoka kwa kanisa letu. Kuangalia kwa kanisa tulipata wamevunja kanisa. Sehemu ya kwanza wakaingia, wakashindwa kuingia kwa strong room. Wakarudi tena wakaingia pande ya pastor's office. Ndio walifaulu kuvunja hapo, wakaingia ndani, wakachukua microphone, receiver zake. Juu hata kesho hatujui itaenda namna gani. Kesho ni siku ya Sunday. Kanisa letu ni kanisa la kiroho. Tunarukanga karibu tunafikia juu. Sasa hatujui kesho tutakuwa namna gani. Lakini Mungu atatusaidia na roho yake, juu pastor wetu ndiye anajua sana kucheza ndarama ile ngoma.
Majina?
Kwa majina mimi naitwa James Kariuki Esbon, na kanisa sera ziliibwa jana ni yetu ya Katoliki ya Riakiania St. Joseph. Ile ingine ni Fountain of Life hapa tu Riakiania, na ile ingine ni St. Joseph tu hapo Kiamagunyi ACK.
Rĩu ndĩrenda kuoya mũtumia ũmwe.
Naitwa Wambui Murimi. Kanisa ile imeimbiwa ni Catholic ya Kiania, Fountain of Life na ACK Kiamagunyi Church. Nimo maiyĩtwo indo
Kisotera uko huko kwenu sasa.
hizo.
ACK imeenda imeibiwa nini na nini?
Huko Kiamagunyi ACK kumeimbiwa microphone 4, receiver na keyboard. Hizo ndizo zimeimbiwa, na huyo mwizi alikata na akaacha ile kirumba yake hapo.
Ni kama pesa ngapi?
250.
Sema nini?
Pesa zile zote tukihesabu hizo vitu ni kama 250.
Okay. Ndĩrenda mũndũ ũmwe rĩu erutĩre. Gũkũ.